Na mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni, ambapo moja kwa moja bwana ni kwamba kuna playlist ambayo imeandaliwa na application ya streaming music ambayo inafahamika kwa jina la Apple Music, moja kati ya application ambazo zinatumika zaidi nje ya Tanzania by the way, lakini kwa upande wa Afrika sasa hivi imeanza kuwa na mwamko na watu wengi sana wameanza kuprefer kutokana na matumizi makubwa zaidi ya iPhone kwa upande wa Afrika na hata Tanzania pia. So Apple Music imekuwa ni moja kati ya streaming platform ambazo zinakuwa kwa kasi sana upande huu hapa wa Tanzania na Afrika kwa ujumla kutokana na matumizi ya iPhone kwa wingi. Hivyo basi katika upande huo pia tumeanza kuona kwamba wasanii wetu nao pia wanaanza kufanya vizuri, ambapo kuna playlist imetolewa kwa mwaka huu hapa 2023 inafahamika kwa jina la Africa Now, ambapo wasanii wa kutoka Tanzania pia wamewekwa katika orodha hiyo, kwamba kuna baadhi katika nyimbo ambazo zimesumbua zaidi kwa mwaka huu hapa 2023 kwa upande wa Afrika, wasanii wa Tanzania nao pia wamerepresent vizuri kwa kuwemo katika hiyo playlist, ambapo kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation. Wameandika kwamba Apple Music wametambulisha playlist ya Africa Now kwa mwaka 2023 tofauti na playlist nyingine zote za Africa Now zilizopita. Playlist ya wiki hii imekusanya nyimbo zote za Afrika ambazo zimesumbua haswa kwa mwaka huu hapa 2023. Playlist hiyo imebarikiwa na cover ya Rema ambaye wimbo wake wa Calm Down Remix na Selena Gomez umekuwa ndio wimbo namba 1 kwa mwaka huu hapa 2023. Kwa hiyo kwa mwaka 2023 ni kwamba ngoma ya Rema bwana ndiye ngoma ambayo imekimbiza zaidi. Kwa hiyo kwenye upande wa Apple Music bwana ni kwamba wimbo wa Calm Down ndio unaongoza namba 1. Kwa hiyo katika track ambazo kutoka Afrika, katika track za Afrika ambazo zimefanya vizuri zaidi huko Apple Music bwana ni kwamba nyimbo ya Rema Calm Down ndio iliyoongoza kwa mwaka huu hapa, yani mwaka mzima. So hivyo ndivyo list ilivyo, lakini bado kuna list bado inaendelea na nataka niendelee kukuelezea the way ambavyo wasanii wengine nao pia wamejitokeza katika hii playlist ya Apple Music. So namba 1 ni wimbo wa Rema na Selena Gomez, lakini pia vile vile kuna wimbo mwingine unaofahamika kwa jina la Mate wa Rema, lakini pia vile vile Ayra Starr pia ndiye mwenye nyimbo namba 2 ambayo inafahamika kwa jina la Rush. Kwa hiyo Rema namba 1, namba 2 ni Ayra Starr. Unaona bwana, tatu bora ya Apple Music Africa Now kwa mwaka huu hapa 2023 inakamilishwa na Soweto Remix ambayo ni kolabo ya Victory, Rema, Temple pamoja na Don Toliver. So hiyo ndo namba 3. Lakini pia vile vile Watanzania sasa, wasanii kutoka Tanzania nao pia wamerepresent kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba wasanii kutoka Tanzania nao pia wamepata chance ya kuingia katika hiyo playlist, ambapo kutoka Tanzania bwana kuna msanii kama vile Abigail Chams, Marioo, Harmonize na Darasa. Hao pia wamehusika kuikamilisha playlist hiyo yenye nyimbo 50. Unaona bwana, katika ngoma 50 ambazo zimesumbua kwa mwaka huu 2023, kwa mujibu wa playlist ya Apple Music kuna wasanii watatu tu kutoka Tanzania ambao wametajwa humo ndani, ambapo kuna Abigail Chams, kuna Harmonize, Marioo pamoja na Darasa. Kwa hiyo hii playlist ina nyimbo 50, nyimbo tatu za juu nimekutajia kwamba ni ngoma ya Rema Calm Down Remix, alafu kuna ambao amefanya na Selena Gomez, lakini namba 2 ni Rush ya Ayra Starr na namba 3 ni wimbo unaofahamika kwa jina la Soweto Remix. So hivyo ndivyo ilivyo, lakini Watanzania hao wanne wameingia na wenyewe pia katika hiyo playlist, ngoma zao zimepenya kuwakilisha kwamba ni ngoma ambazo ni bora kwa mwaka huu wa 2023. Wimbo wa Bongo Flava uliopo nafasi ya juu zaidi kwenye playlist hiyo ni wimbo wa Abigail Chams na Marioo kwenye nafasi ya 30, Harmonize Single Again kwenye nafasi ya 41, huku Darasa CMG akiwa ameshirikiana na Ben Sto na Bien Soul wakimalizia kwenye nafasi ya 49. Umeona bwana? Wimbo unaofunga playlist hiyo ni wimbo wa ni playlist hiyo ni Denge Part 2 wa King Perry, Shatta Wale pamoja na Runtown. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo katika track 50 kulingana na playlist ya Apple Music wenyewe ambazo zimekimbiza kwa mwaka huu hapa 2023, kuna ngoma kama za wasanii, kuna wasanii kutoka Tanzania ni wasanii wanne tu ndio wameingia katika hiyo playlist. Kitu ambacho kimenishangaza hata mimi pia ni kwamba kuona hata nyimbo ya Shu ya Diamond Platnumz ambayo tulikuwa tuna expect kwamba ni moja kati ya track ambazo zimefanya vizuri pia kwa mwaka huu hapa 2023 hatujaiona, lakini Abigail Chams ngoma yake imekimbiza sana, lakini pia vile vile Darasa.
na Bien Soul, Harmonize Single Again na nyimbo nyingine kibao. Single Again kusema ule kweli ni kwamba imepenya katika playlist zote, yani imekimbiza katika almost platforms zote. Lakini unaona kama Shu ya Diamond Platnumz inakimbiza katika baadhi ya platforms, kama hivi Apple Music unakuta haipo. Lakini hii ngoma ya Single Again imekuwa kama vile ni universal track, kila sehemu imefanya vizuri. Umeona bwana, na kuto kuwepo kwa ngoma ya Shu ya Diamond Platnumz katika hii playlist ambayo imetolewa kwa mwaka huu wa 2023 na Apple Music haimaanishi kwamba labda ile ngoma ni mbaya au vipi, hapana, ni kutokana tu na takwimu, the way ambavyo labda mashabiki wa Diamond Platnumz labda wengi sana wanafuatilia nyimbo zake YouTube, na ndio maana Diamond anakimbiza zaidi YouTube, lakini mashabiki wengine labda wanafuatilia Spotify, kwa hiyo utakuta labda Spotify pia ngoma inafanya vizuri, wengine ndio hivyo kwa Apple Music, lakini maybe sometimes unakuta kwamba mashabiki wa Diamond wengi hawatumii Apple Music, wanatumia mitandao mingine ya kustream nyimbo, na ndio maana unakuta track za Diamond kama hivi unakuta hazipo. Lakini baadhi ya wasanii mashabiki wao unaweza ukakuta kwamba wapo all over the platforms, platforms zote unakuta wapo, na ndio maana ngoma kama vile Single Again ya Harmonize tunaikuta almost kila playlist au kila platform ambayo tunaifuatilia lazima utakutana na Single Again pia ikiwa katika hiyo chart kwamba ni moja kati ya track ambazo zimefanya poa. So hicho ndio kitu ambacho kime happen, na hapa kuna maoni hapa ya watu tofauti tofauti. Nataka nikuangalizia hapa baadhi ya maoni ambayo wadau wamekuja kuzungumza kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa amesema kwamba bwana, mwacheni tu kijana aendelee kufanya vizuri. Sijajua labda alikuwa anamzungumzia nani hapo, lakini pia vile vile ni kwamba mbona Mondi hayupo? Hapa ni Julius Junior 95. Umeona, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa na expect kwamba watu lazima watakuja kuuliza kwamba Diamond mbona hayupo katika hiyo playlist. Kuna mtu hapa anasema kwamba jeshi ni wa moto mpaka humu yupo. Kwa mdogo sasa wakisema Single Again ni kali, kumbe kuna maana wanayomaanisha. Hii ngoma ipo everywhere. Umeona, huyu jamaa mwingine anaitwa Mosha_TZ ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Official White amesema kwamba sasa huyo Sadala mbona hayupo katika hii playlist, au ni mazungumzo mengi hamna kitu. Unaona, hicho ndio kitu ambacho nilichokuwa nasema kwamba of course lazima watu wataanza kujudge na kuuliza kwamba mbona track za Diamond Platnumz hazipo, na watu wengi sana walikuwa na expect kwamba Shu ya Diamond Platnumz lazima ingekuwepo, au watu wengi sana walikuwa wanatarajia kwamba wataiona ngoma kama hiyo ikiwemo humu, lakini ndio hivyo tena haipo. Lakini tu tukumbuke kwamba Single Again bado inaendelea kufanya vizuri, na of course Nobody ya Darasa na Bien Soul pia imekuwa ni ngoma kali. Abigail Chams na Marioo Nani imekuwa pia ni ngoma kali. Kwa hiyo zimepenya ngoma tatu, wasanii ni wanne kutoka Tanzania katika playlist ya Apple Music kwa mwaka huu hapa 2023. Lakini pia vile vile hapa nataka nikwambie tu labda kama kuongezea tu kwamba nyimbo za wasanii wa Tanzania kupitia mtandao huo wa Apple Music, hapa kuna nyimbo za wasanii wa Tanzania zilizosikilizwa zaidi Apple Music kwa mwaka huu hapa 2023. Nataka nikutajie nyimbo ambazo zimesikilizwa zaidi. Ukiachana na hiyo playlist ambayo imeandaliwa kwa Afrika nzima, hii hapa nataka ni concentrate zaidi kwenye upande wa Tanzania pekee. So kwa hapa bongo, kibongo bongo, ukiachana Kiafrika ambapo zimetoka nyimbo 50, ngoma tatu tu za Tanzania zimeingia, ikiwemo Single Again, ikiwemo Nobody ya Darasa na Nani ya Abigail na Marioo. Lakini sasa kitanzania Tanzania nataka nikutajie ngoma ambazo zimefanya vizuri zaidi kwenye mtandao huo wa Apple Music. Kwa mfano namba 10, naanza countdown, tunaanzia namba 10 mpaka namba 1. Namba 10 ni wimbo wa Marioo unaitwa Tomorrow, moja kati ya track bora sana kwa mwaka huu hapa imetoka na imekimbiza pia huko Apple Music. Namba 9 ni nyimbo inafahamika kwa jina la Nitongoze. Hii ni nyimbo ya Rayvanny na Diamond Platnumz na yenyewe pia imeingia katika hiyo listi. Namba 8 ni nyimbo ya Harmonize inaitwa Wote. Alafu namba 7 ni nyimbo ya Marioo inaitwa Lonely. Alafu namba 5 ni nyimbo ya Jux akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz, nyimbo inakwenda kwa jina la Enjoy, bora ni Enjoy ile imeingia ipo namba 5. Alafu namba 4 ni nyimbo ya Mbosso, Costa Titch pamoja na Alf Carter ambayo hii hapa inaitwa Shetani, iko namba 4. Namba 3 ni nyimbo ya Abigail Chams kama nilivyokuelezea kwamba nyimbo ya Abigail Chams imeingia hapo namba 3, inaitwa Nani akiwa ameshirikiana na Marioo. Namba 2 ni Nobody ya Darasa na Bien Soul. Nobody moja kati ya track kali sana kwa mwaka huu. Bien Soul amepiga chorus ya afya. Yani Bien Soul bwana amepiga chorus ya kibabe kabisa, yani haswa bonge moja la chorus, na Darasa pia ame flow vizuri sana katika hiyo track na ndio maana imekuwa na mafanikio makubwa pia. Namba 1 ni nyimbo ya Harmonize inaitwa Single Again. So hivyo ndivyo wasanii ambao wamekimbiza zaidi kwa hapa Tanzania kwa upande wa Apple Music. Umeona bwana eh? Lakini kwenye upande huo ndo kwa upande wa Apple Music, lakini pia vile vile nyimbo ambazo zimesikilizwa zaidi. Sasa hapo nilizungumzia nyimbo za Kitanzania tu, lakini kwa ujumla sasa nyimbo ambazo zimesikilizwa zaidi Kutoka Apple Music kwa ujumla pamoja na za nje, sasa tukichanganya ni kwamba kuna Mnike ipo namba 10, hii ni ya Kisauzi ambayo ni ya jamaa anaitwa Tyler ICU. Alafu namba 9 inaitwa Yataniua Mbosso na Diamond Platnumz. Namba 8 Unavailable ya Davido imekimbiza pia, iko namba 8. Namba 7 ni Feel ya Davido. Namba 6 ni Shetani ya Mbosso, Costa Titch pamoja na Alpha Cat. Namba 6 ni Nani ya Abigail Chams na Mario. Namba 4 ni Darasa na Bien Soul inaitwa Nobody. Namba 3 ni Soweto Victory pamoja na Tempoe imeingia katika hiyo list. Hapa tumezicombine nyimbo zote almost duniani kote. Namba 2 ni Single Again ya Harmonize. Namba 1 ni Rush ya Ayra Starr. Kulingana na streams, Rush ndio inakimbiza zaidi. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea huko Apple Music. Ukiwa kama mdau unasikilizaga Apple Music, ni ngoma gani ambayo unapenda sana kuisikiliza kupitia application ya streaming music ya Apple? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Unazungumziaje pia hizi takwimu? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.